Playlist, playlist, My playlist, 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 Uh-huh. Playlist, playlist. Ooh. Uh-huh.
Mambo ni aje mtazamaji wa Clouds TV, karibu kwenye My Playlist once again. It's your girl Titi here na tutakuwa wote sambamba tukiangazia My Playlist ya leo. Kuna nini hasa? Amne Kadri Bakshisha Shahdadi ni mke wa marehemu Mbaraka Mwinshehe, kati ya watu wanaomfahamu kwa undani kabisa marehemu, na hapa anashare kwa sehemu tu kuhusiana na Mbaraka Mwinshehe.
Mimi naitwa Amne Kadri Bakshi Shahdadi, nilikuwa mke wa marehemu Mbaraka Mwinshehe Mwaruka, ambaye nimezaa naye watoto wawili, Masiku Mbaraka na Taji Mbaraka, ambaye Taji Mbaraka ndio amefuata nyayo za babake kuwa mwanamuziki, na yeye sasa hivi kidogo amemwachia mtoto wake ambaye ni mjukuu wangu Marisa Liston Maina, ndio anaendeleza kipaji cha babu yake. Mbaraka babake ni Mdoe na mamake ni Mngoni. Enzi za huko nyuma baba mtu alikuwa ni chifu, akahamia sehemu za huku Uzaramuni, Mzenga ndio alikoishi, ndio alikozaliwa Mbaraka na kusoma, na akabahatika kuendelea na masomo, akaenda sekondari Mzumbe. Mbaraka Mwinshehe ndio alianza mziki akiwa bado na umri mdogo, yuko sekondari. Matokeo yake akaacha form 3, akajikita zaidi kwenye mziki, akaendelea na mziki mpaka mwaka 79 Januari mauti alipomkuta nchini Kenya.
Mwanaye Mbaraka ambaye anafahamika kwa jina la Taji amerithi muziki kutoka kwa baba yake, japokuwa amefaidi enzi za uhai wake kwa miaka miwili tu. Kwa sasa amesimamisha shughuli za muziki, lakini ana mengi ya kusema kuhusiana na baba yake.
Babangu ni kama mwanamuziki mkubwa hapa Tanzania. Amefanya kazi nyingi sana na amejulikana. Na enzi ya uhai wake ameweza kufanya kazi zake. Alisafiri nje ya nchi, alienda Japani kwenye maonyesho Japani kule. Mwaka 77 alienda kwenye maonyesho ya mtu mweusi Lagos, Nigeria. Akarudi akawa yuko hapa anafanya shughuli zake, na katika shughuli zake alivyokuwa anafanya mwenyewe naona alikuwa anataka azidi kuwa mkubwa, akatoka hapa kwenda Nairobi. Nafikiri ni wanamuziki wa kwanza wale ambao wametoka nchini hapa kwenda, yani kutoka kuhamia nchi nyingine kufanya kazi zao. Umeona, lakini na kikubwa ambacho alikuwa ameenda kule kwa sababu ya studio, kwa sababu kipindi hicho hapa kwetu studio zilikuwa hamna mpaka urekodi Radio Tanzania, lakini Kenya wenzetu walitangulia kidogo, walikuwa na studio ziko tayari. Kwa hiyo akafika kule akafanya shughuli zake na aliweza kufanikiwa, akapata vyombo vya muziki na kuanzisha bendi yake Super Volcano. Kwa kipindi hicho ilikuwa si rahisi mwanamuziki kuwa na bendi yake, lakini yeye aliweza kumiliki vyombo vyake na bendi yake. Kwa hiyo akarudi tena Nairobi akafanya kazi zake, akafanya muziki wake, baadaye tena akaondoka akarudi zake Nairobi. Kwa ndo akawa mara ya mwisho yuko Mombasa katika kufanya shughuli zake za muziki. Nafikiri siku hiyo ya Ijumaa alikuwa ana show akapige, lakini akawa ametoka na wenzie, nasikia alikuwa yuko sehemu akatoka, alikuwa anafuatilia kuna chombo kimoja kama kilikorofisha. Kwa hiyo kwa fundi alikuwa anakifuata ili akakipeleke wafunge kwa ajili ya sound check jioni wafanye kazi, lakini mambo ya Mungu ni mengi, siku yake ilikuwa imeshafika. Kwa hiyo wakati akiwa njiani kuelekea kuchukua hicho kifaa cha muziki akapata ajali akafariki.
Mzee alikuwa ni mtu mcheshi sana, ni mtu ambaye anapenda watu, mtu ambaye hakuna mtu asiyomsifia Mbaraka mpaka leo. Alikuwa hana matatizo na mtu, ni mtu mcheshi. Wanamuziki wote sema baadhi yao ni wengi nao wameshafariki ambao walikuwa nao pamoja. Waliobaki sasa hawawezi kujua alikuwaje Mbaraka.
Na katika kipindi hicho anafanya kazi za muziki aliweza kupata tuzo. Hakuweza kupata tuzo, lakini alipofariki amepata tuzo. Amepata tuzo ya Kilimanjaro Music Award. Amepata tuzo mbalimbali na vyeti vya sanaa nini, na tuzo kubwa ambayo tulipata kwa Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa. Aliweza kutupa hii tuzo, tulikabidhiwa pale Ikulu. Tukapata hii ni Nishani yake ndio zawadi kubwa tuliopata kwa Mheshimiwa Rais.
Taji amebahatika kumzaa Malisa ambaye kwa kudra za Mwenyezi Mungu huyu naye amerithi kipaji cha muziki. Ama kweli maji hutiririka yakifuata mkondo wake, ama sivyo? Kwa upande wake anamzungumziaje mwanae huyu?
Malisa alianza kuonyesha kipaji chake akiwa mdogo sana, kama miaka 6 hivi. Alikuwa anaanza kuimba. Alipokuwa mashuleni pia alikuwa anaimba, anachaguliwa kwenye kuimba na kupiga piga ngoma kidogo. Kwa hiyo akaendelea, nilivyoona vile ana kipaji, wakati huo THT imefunguliwa hiyo, wakasema vipaji kama watoto, nikampeleka pale. Nilimpeleka THT akiwa na umri wa miaka 7. Akawa anakwenda anaenda shule, lakini kipindi hicho Bosi Ruge akasema mwache mtoto kwanza asome, atakapomaliza atakuja kuendelea hapa. Lakini anaonekana Malisa ana kipaji kizuri tu, kwa sababu alikuwa mdogo na anaweza kuimba, akihamishwa kii anaimba vizuri na anajua ananyosha kabisa katika mstari akiwa na miaka 7. Kwa hiyo tukamwacha akasoma. Alipomaliza darasa la 7 akiwa na miaka 13 akaenda pale tena THT akarekodi akiwa na miaka 13. Alirudia nyimbo ya Lina ile Lonely akiwa na umri wa miaka 13 na akaimba tu vizuri. Akakaa, alivyoendelea tena form 1 mpaka form 4, alivyomaliza ndo akajiunga rasmi tena THT, yuko pale.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida, haichagui mtu siku wala mwaka. Oh, hakuna.
Naitwa Malisa, ni mwanamuziki wa kizazi kipya. Malisa kama Malisa ametoka kwenye familia yenye historia ya kimuziki kuanzia baba Liston Maina, mama Taji Mbaraka Mwinshehe, ba mkubwa Joseph Maina ni marehemu, alifariki, alikuwa yuko Msondo, na babi yangu Mbaraka Mwinshehe.
Kuhusu Malisa kufanya cover wimbo wa babu yake, naamini atafanyia vizuri tu na atawimba, lakini kwa sababu sasa hivi tuko kwenye karne nyingine tofauti na zamani, ataimba kimodeli yao hiyo ya kibongo flavor, lakini naamini ataimba vizuri kwa sababu ndo tuko katika awamu hii sasa ya mziki huu tulokuwa nao na unafanya vizuri. Kwa hiyo naamini ataenda kuufanyia vizuri na ataimba. Na naamini kabisa katika Tanzania kuna yani wanamuziki wana watoto wao wengi, tunakuwa sisi wanamuziki tunafuata nyayo za baba zetu, tuko wengi sana watoto wa wanamuziki ambao tunafanya kazi hizo, lakini hamna mjukuu wa mwanamuziki Tanzania hii ambaye anafanya kazi ya muziki. Nafikiri ndiye mjukuu wa kwanza katika Tanzania kufanya kazi ya muziki, yani kuwa mwanamuziki, yani kuwa mjukuu wa mwanamuziki maarufu.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida, haichagui mtu siku wala mwaka. Oh. Haina katu taarifa, shida wingi ya shida bila hodi, si mtoto wala mkubwa, wote shida. Oh.
Nimechagua wimbo wa Shida kwa sababu katika nyimbo za babu zote, hii ni nyimbo ya kwanza naweza nikasema ni nyimbo ninayoipenda kutoka moyoni. Na ni nyimbo ambayo hata nikiimba huwa na enjoy kwa sababu shida kama shida yenyewe una ujumbe mkubwa sana katika jamii. Kwa hiyo ni wimbo ambao naupenda sana.
Hakuimba Mbaraka nyimbo ya matusi, wala hakuimba nyimbo ya kumsema sijui mtu sana kwa vibaya. Anasema tu ile kimfano ya kuhamasisha ile nyimbo ipendeze. Hata wewe ukiwa na jambo lako ukichukulia ile nyimbo inakwenda sawa, sio ya kumtukana mtu.
Kwa hiyo wakati nyimbo ya Shida inatoka na inaanza kupigwa na kusikilizwa, yeye alikuwa ameshafariki. Kwa hiyo yeye mwenyewe hakuwahi kuisikia ilivyotoka. Kwa hiyo mara ya mwisho alisikia ni studio, ambayo ni Shida Haina Ngoja Ngoja. Kwa hiyo ndio nyimbo yake ya mwisho. Kwa hiyo ukiangalia nyimbo yake ya mwisho na yeye mwenyewe hakuisikia, kwa hiyo unakuwa yani unapata kitu fulani hivi.
Na ilifanya mauzo mengi mpaka Kenya walituambia tutapata zawadi, lakini matokeo yake ile zawadi mpaka leo hatujaipata.
My Playlist ya leo imedhamiria kuenzi urithi maridhawa ulioachwa na nguli wa muziki hapa Tanzania, marehemu Mbaraka Mwinshehe. Basi pongezi zote na heshima tunazirudisha kwa marehemu mwenyewe ambaye ametutoka, ila ameacha hazina kubwa ya muziki katika familia yake.